Mwaka 2024 unaoisha leo ulikuwa ni mwaka mrefu sana na wenye matukio mengi na makubwa kwa nchi yetu na kwa chama chetu. Kwa bahati mbaya, mengi ya matukio haya hayakuwa mazuri sana kwa chama chetu. Ulikuwa mwaka wa Deusdedit Soka na Emmanuel Mbise na Jacob Mlai, wanachama na viongozi wetu wa Temeke waliotekwa nyara na hadi sasa hawajaonekana na wanahofiwa kuuawa na watu wasiojulikana wa Samia Suluhu Hassan. Ulikuwa mwaka wa Dionis Kipanya wa Bavicha Sumbawanga ambaye pia alitekwa nyara na watu wasiojulikana na hadi sasa hajaonekana, naye pia anahofiwa kuuawa. Huu ulikuwa mwaka wa Mzee Ali Mohamed Kibao, mzee Medi wetu, mkurugenzi wetu wa hamasa, aliyenyakuliwa kutoka ndani ya basi la abiria wakati akienda nyumbani kwake Tanga na kisha kuteswa na kuuawa kwa ukatili mkubwa. Ulikuwa mwaka wa George Juma Mohamed wa Mkwese Manyoni, wa Steven Chalamila wa Tunduma Songwe na wa Modestus Timbisimilwa wa Ukonga Dar es Salaam. Wote hawa walikuwa wanachama wetu waliouawa kwa siku moja wakati wakijaribu kuzuia uchafuzi wa uchaguzi wa mitaa na vijiji wa tarehe 27 Novemba. Huu ulikuwa uwe mwaka mwingine wa George Sanga, mfungwa wa kisiasa ambaye amemaliza zaidi ya miaka 4 na anaanza mwaka wa 5 ndani ya gereza la Njombe akiwa mhanga wa siasa za kiuchaguzi za John Pombe Magufuli na wa kazi inayoendelea ya Samia Suluhu Hassan. Lakini mara baada ya kuandika maneno haya, nimepata habari njema kwamba Mahakama Kuu ya Tanzania imemkuta George Sanga hana hatia yoyote na kumwachilia huru. Hata hivyo, maneno haya bado yanamhusu Mohamed Issa Simon, kada mwingine wa Chadema ambaye yuko gereza la mahabusu la Segerea tangu mwaka 2019, mfungwa mwingine wa kisiasa wa siasa za hapa kazi tu na kazi iendelee. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, ni muhimu kuyarejea matukio haya mabaya katika siku hii ya mwisho na ya mwanzo, sio tu kwa ajili ya kujikumbusha na kuhakikisha hatuyasahau maovu haya, bali pia ili kuwajibu na kuwarudisha kwenye mstari wale ambao kwa sababu ya vijimaslahi na vijimanufaa fulani fulani wamejisahau na kuanza kuusifia na kuusafisha utawala wa kiimla wa Samia Suluhu Hassan. Kama maridhiano na Samia yalikuwa na mafanikio makubwa kama tunavyoambiwa sasa, tuwaambie nini wajane, watoto na ndugu wa marehemu Medi, George Juma Mohamed, Steven Chalamila na Modestus Timbisimilwa? Au tuwaambie nini wazazi na ndugu zao akina Deus Soka, Emmanuel Mbise, Jacob Mlai, Shadrack Chaula na Dionis Kipanya? Au maana ya maridhiano ilikuwa ni kupeana michongo ya pesa tu? Ndugu zangu na wanachama wenzangu, naomba sasa kumalizia ujumbe wangu huu. Ninaamini kwamba wengi wetu, kama sio wote, tunakubaliana na msimamo wa katiba ya chama chetu wa kukubali ushindani huru wa haki na wa wazi katika uchaguzi. Sina shaka kwamba wote tunataka mabadiliko chanya katika maisha yetu na tunataka mfumo bora wa kujitawala unaojali mahitaji na maslahi ya wananchi walio wengi badala ya kikundi kidogo cha watawala na familia zao na marafiki zao. Ninafahamu kwamba wengi wetu, kama sio wote, tunataka mfumo bora wa uchaguzi utakaotupatia viongozi bora na halali wa kuchaguliwa, wanaojali shida za wananchi, wenye uchungu na rasilimali za taifa letu na wanaowajibika kwetu. Ninafahamu kwamba yote haya tunayoyatamani katika maisha yetu hayatapatikana kwa urahisi. Ninajua kuwa katika kuyatafuta na kuyapata Tutakabiliwa na majaribu ya kila aina na tutapitishwa katika tanuru kubwa la moto wa matatizo na magumu mengi. Lakini licha ya magumu hayo na mbele ya changamoto kubwa na nyingi zitakazotukabili, ninaamini kwamba kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yeremia, Mwenyezi Mungu anatuwazia sisi wote mipango ya kutustawisha na wala sio ya kutudhuru, mipango ya kutupa tumaini kwa siku zetu zijazo. Tukiweka nia ya dhati na kuitekeleza kwa dhati, tutayashinda majaribio na magumu yaliyo mbele ya safari yetu. Mimi niko tayari kwa safari hii ndefu, na waombeni mniunge mkono ili tuikamilishe kwa ajili ya mema ya chama chetu na mema ya nchi yetu. Na watakieni heri ya mwaka mpya.